Moja kati ya habari kubwa siku ya jana ni kifo cha mchekeshaji mkongwe Tanzania Mzee Yusuf Kaimu maarufu kwa jina la Pembe ambaye amefariki dunia siku ya jana alasiri Oktoba 20 mwaka 2024. Taarifa ya kifo chake imethibitishwa na baadhi ya wachekeshaji wenzie na wasanii wa filamu aliowahi kufanya nao kazi enzi za uhai wake, na taratibu za mazishi zitafuata hapo. Mchekeshaji Pembe bila shaka wengi wanamfahamu. Huyu ni moja kati ya wachekeshaji maarufu sana nchini Tanzania na amefanya mambo mengi sana akiwa yeye pamoja na Senga. Kama utakuwa umefuatilia ama umewahi kufuatilia sanaa yao ya vichekesho na maigizo pia. Huyu hapa anasema apumzike kwa amani mzee wetu, alituchekeshaga kipindi tunakuwa. Alitupa kampani sana enzi hizo. RP anasema rest is mwamba, Tanzania imepigwa na kitu kizito. RP anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema haina faida fyeka mbele na mliona akikemea raia hiyo matego. Okay, sawa. Huyu hapa anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema RP, anasema pumzika kwa amani gwiji wa comedy. Anasema da inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. RP legend. Huyu hapa anasema alo du, asalale Pembe. RP ameandika hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, apumzike kwa amani Pembe. Da, pole sana familia. Anasema da, mbele yake nyuma yetu, apumzike kwa amani legend wa vichekesho Tanzania. Huyu hapa anasema kazi yake Mola haina makosa, lakini kuna namna kama binadamu tunakuwa na matatizo ya mwisho wa akili za kibinadamu. Nimetamani mzee Pembe angebaki wachukuliwe. Haya, sawa. Kifo ni ibada na kila mtu kitamgusa, kama vile tulivyokuwa tumboni mwa mama zetu ndivyo itakavyokuwa katika matumbo ya ardhi. Sasa inatisha, lakini haina budi kukubali kwamba maisha ni hadithi. Anasema da basi kiza harusini ndo kime kumbukizi yangu kwako. Okay. Taarifa imekuja okay. Sema Pembe haya, mbele yako nyuma yetu, pumzika mahala pema. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa. So wewe utamkumbuka kwa lipi Pembe? Tuachie hapo ujumbe wako, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.